Vipi? Yaani tumekaa tunasema Panya Road wamekwisha. Wajamaa wametoka gerezani moja kwa moja wamerudi kufanya ishu. Sasa hapana, tutawafuatilia na Panya Road yoyote kokote mliko, muelewe hatujalala.
Nimeamka tu hivi nikachanganyikiwa kabisa, Panya Road wako Kinondoni pale Kawe pale wamevamia nyumba moja ina milango kama 11, 15. Sasa nyumba zetu zile Kawe hapo Ukwamani, milango kama 11 hivi, vitoto vile. Sasa vimeingia pale vika bomoa bomoa bomoa, vikawapiga watu kama wanne hivi, mmoja wakamuua, maskini mama wa watu. Hapo anachukua nini? Simu na TV na hela, wamepata 500,000, 500,000 imetoa roho ya serikali. Ni kweli kabisa Kinondoni imetokea pale eneo la Kawe. Naomba niwape pole sana ile familia ambayo imepoteza mwenzao, maana tumepata kifo kimoja na kuna walijeruhiwa watu wanne, wawili wanaendelea kutibiwa, watatu wanaendelea kutibiwa pale Mwananyamala, na bahati mbaya mmoja akapoteza maisha. Nawapa pole sana hiyo familia. Na ni kwamba toka asubuhi vyombo vyetu vya usalama vilishaanza kazi hii, lakini tumeongeza nguvu sasa. Tumeongeza nguvu ya kutosha kabisa. Ndio maana nichukua nafasi kumshukuru sana IGP, ka respond very quick. Yani kaja mapema, tumeshaka mikakati mapema. Sisi asubuhi leo tumekaa kamati ya usalama kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu ya kutosha ili maeneo yote ya Kinondoni yakae sawa sawa. Na waahidi wananchi wa Kinondoni kwamba tuko salama, tutawafikia Panya Road hao ambao barabarani, na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, na hatutambakiza mtu yoyote ambaye anaondoa amani katika wilaya ya Kinondoni. Na timu yetu imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba popote walipo kwa taarifa za kiintelijensia na walipo tutawafikia na tutawapeleka katika mkono wa sheria. Hili ni swala ambalo tunalao mzaa kabisa. Kwa wito wangu mimi ni kwamba mwananchi wa wilaya ya Kinondoni, kama kwenye mtaa wako utakuwa na watu ambao hawaeleweki, ni vijana wale ambao hawaeleweki, toa taarifa kwa mtaji wa mtaa au mtaji wa kata au kwa kiongozi yoyote pale mtaani, au njoo kwa mkurugenzi, njoo kwangu kwa mkuu wa wilaya, njoo kwa katibu tawala. Tuna timu pale ambayo muda wote wakija wananchi wana kero zao, sisi tumesha ipo inafanya kazi, tunawasikiliza na tutakutunzia siri wewe. Maana mambo haya yanawezekana yanatokea, labda ni watu ambao tunaishi nao nyumbani, watu wanaishi nao nyumbani. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa unafahamu lakini unaogopa kuja kusema, ukijua kwamba ikijulikana mimi ndio nimesema itakuwaje. Lakini nawahakikishieni wana Kinondoni kwamba kama unakuwa na wasiwasi, maana ni watoto, ni vijana vidogo vidogo tu hivi, una wasiwasi, njoo utuambie na sisi tuweze kufanya upelelezi wetu wa kiintelijensia, tutawafikia na hatua zitachukuliwa, na kazi imeanza na kazi inaendelea na vyombo viko kazini na tutawafikia. Serikali ina mikono mirefu na ina miguu mingi, tutawafikia ili kuhakikisha wana Kinondoni wanakaa salama. Wiki hii pia tayari nimeshatoa maelekezo kwa watendaji wa kata na mtaa, na tumeshaanza kuzindua vikosi vyetu vya ulinzi shirikishi kabisa ili vifanye kazi huko mtaani, na wao wakipata taarifa watuletee, tukishirikiana na jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama ambavyo vinafanya kazi hii ili kuhakikisha kwamba Kinondoni yetu inaendelea kuwa salama. Lakini tuko salama, tunaendelea kuhakikisha kwamba nakaa salama.